Hello, hello guys, is your girl Fay na leo tuko maeneo fulani. Guys mazee, thank you kwa wenye wamekuwa wakinisupport na kwa wenye hawaja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Road to 5K mazee, thank you sana. So guys, mi nataka kupeana pole zangu kwa Nyamboke. Jana amempoteza mtoto wake, msichana wake wa 19 years. Na tumeona kwamba kwa mtandao watu wanaongea story mingi sana na story zingine za kuudhi mtu. Mimi kama Fay hii, Fay Official TV, mi hii kitu ni kitu ingine ya kusinya mtu, kwa sababu yule mama akiweza kuona ile story yenye watu wanaongea hapa kwa mtandao, yule mama atakasirika, akona ameachwa na mtoto wake, yule ndiye first born, amemsomesha kutoka chini hadi akafika form 4, alikuwa join uni. So watu wangu, story ni mingi sana, na unajuanga watu, unajuanga mabeshte zako time hauna shida, time uko na shida ndio unawajuanga, lakini time umeshikwa na shida watu wanaanza kukuongelelea vibaya. Ukiangalia kwa mtandao saa hii, story ya huyu mama Nyamboke ndio ina trend. Watu wanasema huyu mama alikuwa ana treat msichana wake vibaya, alikuwa toxic, alikuwa mama mbaya, unaona. Then kuna huyu dem anaitwa Njambi Favor. Njambi Favor ameenda pale kwa Instagram stories yake akaposti kwamba huyu mama alikuwa ana treat huyu msichana vibaya, akapost audio huyo msichana mwenyewe akiongea akielezea beshte yake. So huyu Njambi Favor amesema ametumiwa hiyo audio na beshte ya huyu dem mwenye ametuacha. Lakini mi kitu tu nataka kusema ni haikuangi vizuri kuharibia mtu jina, kusema tu kweli, kwa sababu mzazi, kama we ni mzazi na umezaa, huwezi zaa mtoto na ukuje kuanza kumtesa. Na vile nilikuwa naona yule mama na yule msichana wake, ile bond ilikuwa ingine noma sana. So sijui kwa nini wanasema alikuwa anatesa huyu msichana. Hiyo ni kitu pia sijaelewa. Na huyu mama mali yako saa hii anapitia mob. Haikuangi rahisi kuachwa na mtu wako, kwanza mtoto wako, your firstborn. Mazee, hii si kitu rahisi. Wasee wamejitokeza pale wanaongea vitu mingi. Eti huyu demu alisema mamake alikuwa anamtesa, alikuwa anamchapa sana kichapo ya umbwa, hadi hakukuwa anamsaidia, mara alikuwa anafanya kazi kwa babake. Hai, alitoroka nyumbani, aishingi na mamake. So ni story mingi sana zimeweza kuongelelewa pale, na hii kitu inaudhi sana. Cause yule mama akishaona ile story mazee, mna nini like mbona mnamuongelelea vibaya hivyo? Na yule ni mtoto wake, alibeba miezi 9 akamzaa na akamlea. Mi sidhani kama kuna mwanamke anaweza beba mtoto miezi 9 na akishazaa akimlea, anamlipia school fees, anamsimamia bill zote, anaanza kumtesa. Hiyo sidhani. So watu waache kuongelea yule mama vibaya. Yule mama ametry vile aliweza kulea huyu mtoto wake, na inauma sana kuongelelewa vibaya. Sijui kama ni vitu za ukweli ama ni vitu za uongo, lakini ingekuwa ni kumtesa, ile mimba angekubali kukaa nayo, angeitoa tu hiyo time. Inasemekana kwamba huyu mama alizaa, yeye mwenyewe ndiye alisema alizaa akiwa na 19 years. Na angetoa hiyo ball, angekuwa hataki mtoto, angetoa ile ball. Si watu wanatoa, watu wanabeba mimba huku na wanatoa. Ama wengine mtu anazaa na anaenda anarusha huyo mtoto. So mi sioni kama ni vizuri kumuongelelea vibaya time amepatwa na shida. Unaendelea kumweka stress, kumpea stress. Juu akiona vitu kama hizi kwa mtandao, stress inamuingia. Mtoto wake amemwacha, we uko hapo unamuongelelea vibaya. Mazee, si fair, si fair. Mnafanya vibaya wenye wameweka hii story pale kwa Instagram na wengine wameiweka pale Facebook. Saa hii ndio ina trend kila mahali. Eti huyu mama alikuwa anatesa mtoto wake. Hiyo si poa, cause angekuwa hataki huyu msichana wake, angetoa ile mimba.
Ni wanawake wangapi hapa tumeona mtu anapata ball na anatoa juu wako ameplan mambo ya ball, ama anazaa, wengine wanarusha watoto. Lakini huyu mtu alipata mimba, akazaa, akamlea, akafika hapo. Unajua 19 years, kulea mtoto afike 19 years si mchezo. Mazee, si mchezo. Ni sawa, stories zimekuwa mob. Ukiangalia pale kuna fan anasema wenye hawajawahi lelewa na wamama nini wanawatesa hawaezi jua. Lakini na akasema yeye mamake alikuwa anamtesa. Mamake anamtesanga na ilibidi, ndio hii yenye nawekea hapa, ilibidi atoke kwa mama yake aende kwa shoshi yake akakae huko. Shoshi yake amlee. Lakini okay, hii ni kitu inakuanga, but mimi kitu mi najua, hii age ya watoto kuna time inafikanga unaona mamako ukimkosea akikukanya, unaona ah, huyu mama mbona ananibeba vibaya nini nini, vitu kaa hizo. Alafu ile adolescence unaonanga huyu mama ananitesa, lakini haikuangi ni mateso. Inakuanga huyu mama anakufunza adabu na anakulea vizuri, ni vile mtoto haezi elewa. So sahii nikiishi na mama yangu nikiwa adolescence, naona mamangu ananitesa, najikata, natoka kwa hiyo family, nasema ah, nitaenda kuishi kwa shosho yangu. Hiyo ni vitu mob inafanyikianga watu wengi. Mtu ukiambiwa kitu ama ukitumwa utaki, hiyo ni kitu inafanyikianga watoto wengi. Kuna time inafikanga mtoto anafika time ukimtuma hataki kuenda, ukimwambia afanye hivi hataki kuenda, ukimwambia pika anaona unamtesa. Akikosa ukimchapa ile kumwadhibu tu ile ya kawaida, huyu mtoi anaona ni kama unamtesa. So I think hiyo ndo kitu huyu fan anajaribu kuongelelea. Lakini watu wengine wakaichukulia huyu mama alikuwa anatesa huyu mtoto. Hii inaweza tu kukua ni ile tu adolescence. Kuna time mtoto tu ikifika time ya adolescence, ukimtuma hataki, ukimwambia apike, ukimtuma hata kwa duka, ukimwambia osha nguo hataki, ama osha vyombo hataki. Hiyo ni kitu kila mtu ashaipitia hapo. Unaona tu mamangu ananitesa, acha tu niende kwa shosho yangu, ama acha niende kwa auntie yangu nikakae huko, nikiwa huko ndio niko comfortable, nikiwa hapa na yeye anashinda akinitumatuma. I think hiyo ni kitu ina nini inakuanga kwa kila msee, lakini hii ya kusema eti anamtesa, anamwadhibu sana, alikuwa anamtandika, hiyo ni story watu wamecreate. Hiyo ni mazee, lakini ni vibaya sana kuongelelea mtu vibaya na amemlea akafika hapo. Angekuwa hataki huyu msichana, angekuwa ashatoa hiyo mimba kitambo sana, ama akarusha mtoto vile wasee hufanya. But hii mi imeniudhi na imebidi ni shoot hii video. Kichwa inaniuma sana sana, inaniuma sana kwa sababu ya kusoma comments zingine. Unasomanga comments ya mtu hivi unashindwa huyu alikuwa anafikiria na wapi. Mzazi anaweza tesa mtoto hivyo? Hebu niambie kwa comment section. Mi sijawahi patana na mzazi anatesa mtoto hivyo. Mi yenye nishaipatana tu ni hiyo nimewaelezea. Adolescence husumbua watoto sana. Ukimtuma hataki, anaona anateswa, anatoroka. Hiyo ndo kitu mi najua, lakini hii ingine eti ya umtaki unamtesa sijawahi ona. Wengine wanaongea story mingi eti mara huyu msichana alijifungia na jiko pale kwa nyumba akakufa. Wengine wanasema amejinyonga, alijinyonga juu alikuwa anateswa. Hapana. Ukiangalia yule msichana ni mtu mkubwa. 19 years si mtoto mdogo. 19 years ni msichana mkubwa na ako na akili ya kama huyu ananitesa, si lazima nikae na yeye. Ako na watu wengine wanaweza kaa na yeye, ako na mabeshte, ako na family. Huyu msichana ni msichana mkubwa, hawezi kosa boyfriend. So sidhani kama hizo vitu zenye watu wanaweka hapa kwa mtandao, hiyo ndio imefanya huyu msichana akufe. Okay, ukweli itajulikana. Ukweli nayo itajulikana, lakini mi nataka tu kuonya Kuonya watu wenye wanaongelea Nyamboke vibaya. Sasa hii Nyamboke anapitia mob, na mimi nataka tu kusema pole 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 sana Nyamboke. Watu wenye wanaongelea hiyo story waache vitu za kuclout. Kifo si kitu ya kuclout mazee. Kifo mtu anapitia juu ameachwa na mtoto wake. We uko hapa unatafuta views. Eti unasema alitesa mtoto wake, alifanya hivi, alijinyonga juu ya hivi, alijiua. Nonsense. Mazee, hii story tutaachia God. Ukweli nayo itajulikana, haiwezi kosa kujulikana. For now nitasema bye bye, na usisahau na kusubscribe, na usisahau na kufinya kengele hapo chini. Bye bye, road to 5K.